Bwana HAKEEM 5 yuko humu ndani tayari na atazungumza naye muda mfupi kutoka sasa, lakini kabla ya hapo na kukumbusha tena habari njema kutokea kwao K4S Security. Ni ulinzi wa uhakika unapatikana pale K4S Security. Wanatoa huduma mbalimbali kama ambavyo umewasikia muda mfupi uliopita, ulinzi wa miradi, shughuli, ofisi, majumbani, viwandani, ulinzi binafsi kwa maana bodyguard, ulinzi wa safari na dharura yoyote. Lakini vile vile wanatoa huduma ya ulinzi wa dharura. Wanafunga fensi za umeme, CCTV cameras, wana huduma ya kuzima moto, wana huduma ya magari ya dharura ya wagonjwa na mifumo yote ya kiusalama inapatikana K4S Security. Wapo Mikocheni hapa Dar es Salaam, wako Dodoma na maeneo mengi ambayo yametajwa, lakini kwa hapa Dar es Salaam wanapatikana Mikocheni karibu na Feza Nursery School. Unaweza kuwapigia kupitia 0767 62 22 26 ama ukawapigia kupitia 0757 36 66 62. Hao bwana ndo K4S Security, your trusted security partner. Maneno yasiwe mengi.
Kabisa bwana. Hatari sana bwana. Kwa hiyo bwana HAKEEM 5 bana, na wewe inabidi sasa tuwatafute K4S kwa sababu saizi bana HAKEEM 5 mwili upo, mwili nyumba, menenepa na nini, upigaji uendelee kama kawaida. Bana, kwa sababu Hakeem yuko hapa na kama mnakumbuka juzi niliwasimulia kitu.
Yeah.
Tulikuwa tunapigia story siku moja off air, nikamuuliza HAKEEM 5. Nikamwambia bana, mimi kwenye pita pita zangu niliwahi kukutana na story ya kwamba wewe na Dully Sykes ni ndugu, unanielewa vizuri, na ile story ilikwenda viral na kuna watu wengi Tanzania wanaamini hivyo. Ndo Hakimu akanijuza akaniambia bana, hapana, hii sio kweli, lakini kuwa kuna mchongo fulani michezo ilichezwa ili kusudi watu tuondoke.
Michezo. Tuondoke.
So natamani I share experience hii ili watu wengi waweze kufahamu, kwa sababu hata siku tumezungumza hapa nilivyotoka kuna mtu alinibishia tena akaniambia hamna bwana, tudanganya jamaa na Dully sio ndugu wale, mbona wanafanana, sio watoto wa mzee Sykes wale. Nikasema ndugu yangu mimi niliambiwa ile ilikuwa michezo. So Hakimu uko hapa, ile story ilikuwaje na kwa nini mliweza kufanya vile kuweza kufananisha wewe kama mdogo wake Dully Sykes ili uweze kuondoka?
Kwa sababu ile mara ya kwanza wakati Blaza Dully ananisaidia, tulikutana Club Bilkana kipindi hicho. Nilikuwa tunapiga rehearsal, ni tunaimba imba nini kipindi kile. Akaniambia basi mdogo wangu njoo home tufanye kitu. Ni brother kwa sababu wote Mr Blue mimi tuko brother yetu, brother kwa sababu yeye ndo msanii wa kwanza Kariakoo ambaye ametamba. Kwa hiyo brother yetu sisi ni Dully. Kwa vitu vingi tulikuwa tunamfuata yeye brother. Kwa basi akaniambia njoo home, nikawa naanza kuhustle. Sasa wakati tunapokuwa tunatembea kila sehemu, mdogo wako nini? Mbona mmefanana? Unajua zile mdogo wako ni mdogo wangu huyu. Mdogo wangu huyu. Kwa ikawa hivyo. Sasa nakumbuka Gardner, Mareb Gardner alikuja akamwambia Dully, sasa inabidi sasa ili ngoma itembee. Sasa hapa kwa sababu nyinyi mmefanana, inabidi sisi tutengeneze kitu ambacho usimame kama mdogo wake kabisa.
Really?
Real, kwa sababu ili mziki kuwa kuna kitu cha kuongelea yani. Yani tunatoaje nyimbo alafu una cha kuongelea?
Duli si wa moto.
Oh yeah.
Kondo safari ilipoanza hapo.
Oh yeah. Na ilikuwa wimbo gani ule?
Anapendeza.
Anapendeza.
Hiyo inanikumbusha story ya Belle 9 vile vile. Wakati anaweka ile 9 kwenye bele, uongozi wake nao pia walimshauri kitu kama hicho, kwamba yeye akizungumza hivi vitu vipendeze vivutie, inabidi sasa ilitafutwe maana ile 9 pale mbele.
Ndio.
So akasema ile Belle 9 kwa maana ile 9 pale mbele, eti kazaliwa tarehe 9 mwezi wa 9 1989.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Hiyo ni uongo bana. Mambo ya teknolojia.
Lakini ndo biashara katika kunogesha business na mambo yaende.
Naelewa ni story.
Oh yeah.
Mtu anakutengenezea story na hivyo ndo vitu vinaenda kustick kwa mashabiki ili
Yeah. Exactly.
Sawa sawa.
kutengeneza ile bondi, kwa sababu Yeah, by time Dully Sykes mkubwa.
Hivyo hivyo.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Alafu ukisema mdogo wake naye anaimba noma, naye noma ko familia yao ya wasanii nini, unajua zile stories zinakupeleka town.
Mnaondoka.
Sawa sawa.
Oh yeah.
Yeah man, ni kitu noma.
Kuna wakati Hakim 5 alipotea, tukawa tumuoni na akarudi, ndo kwenye wakati huo sasa nina mashaka na wewe wa moto namna hii.
Da, tayari sana hilo dundo.
Kuna mtu alikuwa nyuma ya biashara yako ama alikuwa kusupport, alikuwa anaitwa Mauchafu.
Ndio. I know, yeah.
Huyu ni brother ambaye alisupport sana game yako, na sijui sasa hivi yuko wapi, lakini naamini alikuwa na msaada mkubwa sana wakati huo.
Kabisa kabisa mo.
Hata Nay wa Mitego pia, mlikuwa pamoja na Nay wa Mitego.
Tulikuwa wote. Tulikuwa na naye wote.
Unaweza kumzungumza vipi huyu big brother, na kama mmeshawahi kukutana naye hivi karibuni ama nini kinaendelea baina yenu wawili?
Mimi sijakutana naye muda mrefu, lakini shout out sana kubwa sana kwa sababu kipindi nakutana naye ilikuwa ni kipindi ambacho mimi napambana ili niweze kupata nafasi. Lakini nilikutana naye, alinipeleka rafiki yangu mmoja aitwa Jicho la Tamaa, sasa hivi anajiita Goldie, ndio alikuwa rafiki yake, alinikutanisha na bwana brother yangu bwana ametoka mbele nini mchoni zetu. Huwezi jua bwana Hakim bwana. Kwa hiyo tukamtimbia Magomeni, tukakutana naye, nikampelekea baadhi ya kazi, akasema ina noma Hakim. Mimi nakukubali kitambo, tufanye kitu basi. Kwa hiyo ndio hivyo, namshukuru Mungu ndo aliweza kupambania mpaka Hakim 5 kuweza kusikika zaidi.
Uli take over for real. Kazi ilitoka, video za hatari, yani ulirudi kwenye uhai wa muziki.
Ndio. Nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nini kilitokea tena Hakimu akapotea mbele ya macho yetu?
Unajua bwana, mambo ya muziki yana mambo mengi sana. Unajua wakati tunapiga mawe, unakutana na changamoto nyingi kwa sababu mbona kuna kitu kama sasa
Changamoto gani bro? Mbona shavu limedondoka?
Unene mwingi kabisa.
yani nazungumzia kipindi kile sasa unakuta mambo ni mengi, alafu kuna vitu vielewi, nikaona hebu subiri kwanza nijipe muda kwa sababu nisije nikapagawa. Kwa nikajipa muda kidogo, nikasema sasa nikirudi nirudi no stress yani. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, mipango niliyoipanga imekaa sawa, ndio maana sasa hivi I'm back now.
So no stress.
No stress kabisa.
Mimi bana nina unaona kitu ambacho anakifanya Chiki huku kwenye masikio kinanivuta sana kuonesha Hakim 5 alikuwa Mnyamwezi way back. Unanielewa? Alafu ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kurap. Yaani angalia dundo kama hili, angalia dundo la Pasha lile, ilikuwa inaitwa vipi ile na Kukunda Channel ile.
Na kukunda channel.
Yaani angalia kwenye dundo la Nakshi Nakshi Alikiba. Noma sana. Naomba unitajie vitu viwili ama vitatu. Ni kwa namna gani Hakim 5 alikuwa anaangalia kuweza kuona kwamba mimi ili niweze kuondoka kwenye uandishi wangu nazingatia 1 2 3. Alafu natamani uniambie utofauti wa uandishi wenu wa kitambo hicho una utofautishaje na uandishi wa kipindi hiki kwenye hichi kizazi?
Okay. Mimi mara nyingi nilikuwa na zamani ilikuwa mtu akiimba lazima mshirikishe mtu wa kurap. Ndio nyimbo inapendeza. Umeonifahamu vizuri? Sasa sisi Daddy G alipotulea ametulea no kumfikiria mtu.
Huyo ni G Lover sasa.
G Lava sasa. Wakati tuko lebo pale alikuwa tunafanya kazi sisi wenyewe. Sasa mimi Hakim 5 sasa hata nyimbo yangu anapendeza ile. Dully ndo alilazimisha aimbe.
Okay.
Malem Luge alisema niimbe mwenyewe ile nyimbo. Umefahamu? Kwa hiyo tumekuwa katika mazingira umfikiri sana ila ikitokea tuondoke. Umefahamu vizuri? Kwa ndio maana mimi nikawa naweza kurap kwenye nyimbo mwenyewe na kurap mwenyewe. Kwa sababu watu wanapenda ukimshirikisha mtu arap wewe uimbe. Kwa ndio maana mimi sasa nimekaa kwenye pande zote mbili. Nikiona haieleweki napita mwenyewe. Na utunzi wa zamani ulikuwa mtu kiandika nyimbo unaandika miezi mitatu.
Hatari.
Ni kwa sababu kila mstari unaouweka ukiimba unasema huu sio mzuri, utaubadilisha. Kwa sababu nafasi ya kurekodi ilikuwa sio rahisi. So umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa una muda mwingi wa kuhariri mashairi.
Una muda mwingi wa kutengeneza nyimbo yako. Kama na mashaka na wewe, wa kwanza kurekodi ilikuwa ni Tudi Thomas.
Okay, as a producer.
Producer aliniita studio pale Magomeni. Kuna kipindi Hakim Saba alikuwa na msanii wake anaitwa nani yule mtoto wa Iringa nakumbuka.
Malo.
So Malo, acha Malo, kuna mshikaji fulani hivi jina limetoka kidogo. Anaimba imba naye. Aliniita pale studio, bwana Hakim nataka umpigie verse huyu. Kwa mimi nilivyoenda pale nikapita na ile verse yake, akasema kuna beat yako. Ndio akanipa beat na mashaka na wewe.
Okay.
Kwa alivyonipa ile beat mimi nikaicholea cholea nikafanya ka demo fulani, nikakosa muda kwenda kurekodi pale. Kwa ile nyimbo niko nao na ilibadilisha badilisha na ibadilisha badilisha, kwa nilivyoenda kwa Maneke, alivyoniwekea mdundo, nikapita nayo humo humo. Ndio likapatikana hilo goma. Sasa hilo goma lilipopatikana nilirap yote mwenyewe.
Okay.
Nilirap yote mwenyewe.
Do.
Maneke akamwambia Hakimu hapana. Hapa mtafute mtu wa rap. Sitaki rap wewe. Tunafanyaje? Akama mlete Jocelyn au Baisa. Seriously, mlete Jocelyn ama Baisa.
Hakim 5 ambaye tunazungumza naye hapa, kuna njia alizipita mpaka kufika leo.
Wakati anakuja kuzungumza na wewe shabiki yake akiwa na lugha mpya baada ya utulivu, amerelax, no stress. Sasa hivi tunamzungumzisha vipi shabiki wa Hakim 5?
Mimi mashabiki zangu nachowaambia Hakim 5 is back, na nataka niende na new generation jinsi inavyoenda, naendana nao sawa na tutaelewana.
Yeah. Yeah. Ndio.
Back to back tu.
Ndio maana singeli nini?
Yani mimi sasa hivi vyovyote wanavyotaka mimi napita.
Tumeanza kwenda nao kama wao. Yeah man.
Kwa sababu wao si wanataka twende hivyo,
Yeah.
Si ndio?
na sisi tunaenda hivyo hivyo.
Sawa, sasa kwa sababu leo ni Alhamis, TBT throwback, na utaratibu wetu sisi bwana waga ni mmoja. Kila Alhamis waga tuna throwback na ngoma moja iliyofanya poa zamani kidogo, umeelewa?
Yeah.
So leo tunataka tu throwback na Mashaka.
Ndio. Ndio.
Yeah man. Unakumbuka by time hii ngoma inatoka ni ngoma gani nyingine ilikuwepo sokoni zikawa zinachuana sana?
Mimi wakati natoa ngoma tulitoka na Diamond.
Okay.
Nenda kamwambie.
Okay.
Yeah. Tulikuwa wote.
Huku ya moto, huku ya moto.
Kwa sababu sisi ndio ilikuwa imetengenezwa mfumo kwamba generation ile ilikuwa mimi, Diamond, Jux, Soprano.
Okay.
Yeah.
Ah, Soprano, that way back.
Mnyamwezi kabisa Soprano.
Way back.
Okay. Ni show gani kubwa unakumbuka uliipata baada ya ile ngoma yako kuwa kubwa sana na ukalipwa pesa kibao? By that time ilikuwa ni kiasi gani?
Mimi show ya kwanza kubwa ilikuwa ni Fiesta.
Okay.
Nilipiga Fiesta kwa mara ya kwanza, na show yangu ya pili nienda kupiga Mtwara. Niliitwa Mtwara kupiga show ukumbi mmoja hivi, nilijaza sijaamini.
Hapo ndo mamilioni mangapi?
Sasa kipindi hicho nilikuwa soma milioni mengi.
Yeah.
Kipindi hicho mimi nilikuwa jamaa alinipa 500,000 tu nakumbuka.
Ila ndio kwa noma.
500,000 wa zamani ndefu.
Baba, laki laki ziwe tano kakangu,
Kwa sababu
Afu unajua ile 10,000 ilivyokuwa?
10,000 10,000.
Iko hivi.
Sikuwa kipande, alafu ziwe 50.
Bonge moja la 10,000. Sio, umeelewa? Noma sana. Production ilikuwa ni kama hivyo. Ilianza kwa Thomas, baadaye ikaingia kwa Maneke, ilikuwaje ikatoka huko kwenda kule?
Kwa sababu Tudi, kitu ambacho nilishindwa kurekodi kwa Tudi. Unajua Tudi alivyonipa ile beat ile, nikaenda mimi nikaimba, sawa. Kuna vitu, yani mimi mara nyingi producer nikirekodi naye, kuna vitu kama vija match mimi sirudi kurekodi. So umeelewa vizuri?
Yeah.
Yani mimi nampenda producer ambaye ananielekeza. So umeelewa vizuri?
Yeah man.
Nikikosea ina maana yeye anaweza akaniambia hapana, mimi naona kama uko sawa leo. Ondoka. Kiukweli mimi Tudi labda ya sikumwambia, lakini wakati na rekodi ile ngoma nikaona Tudi tu amenirekodia nini afu aongee.
Ulikuwa unahitaji coach. Kocha.
Yani mimi naamini kwa sababu yes producer, kwa mimi na vitu vingi sivifahamu, yeye anaweza akanisaidia kufanya kitu kizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi ndio maana nilivyoenda kwa Maneke, nika click kwa Maneke kwa sababu Maneke alikuwa ashamsoma Hakimu, leo hayuko sawa, hawezi kuimba vizuri.
Yeah man.
Kwa mimi wakati na rekodi na Mashaka na Wewe, ilikuwa sipo kwenye ratiba. Nilienda studio tu kumtembelea Maneke. Maneke mimi mara nyingi namjua akishika keyboard tu mimi naanzisha.
Unaondoka.
Yeah man.
Naondoka.
Yeah man.
Kwa alivyokaa kwenye keyboard pale anagusa gusa, na mimi nikaanza kumwimbia, kitu iko, tia vocal, fanya hivi. Kwa ndio maana Maneke nilikuwa namkumbuka, nikifanya ngoma kwa Maneke lazima iwe kali, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anajua leo Hakimu hauna mood, leo una mood, leo unazingua leo. Na yeye amenipa experience ya kuandika studio siku moja na kumaliza nyimbo. Mwanzo nilikuwa naogopa, nyimbo itakuwa nzuri, anaondoka studio yako, mimi naondoka.
Oh yeah.
Ananiacha mimi nachora, nachora. Umepata kitu gani? Hebu niimbie. Safi.
No man.
Yaani bwana, respect sana Maneke, namshukuru sana.
Unakuwa uko huru kwenye kutengeneza vitu vipya.
Yaani namshukuru sana, alinitengeneza niwe bora zaidi, namshukuru sana.
Noma sana. Noma sana man. So ni story fulani hivi jamani kuhusiana na ile ngoma Traveler, kama ulikuwa hujui ilikuwa ni hivyo.
Yeah. Asa mimi kiukweli, na kama Hakim 5 ataondoka hapa, hatujamuuliza hili watu watatulaumu sana.
Yeah. Okay.
Njoma hapa kwa Hakim 5, unipe mapenzi na unipe real love.
Yeah. Yeah.
Njoo hapa, sijakutaka machizo sharobalo zamani walikutaka.
Ninakotaka machiza sharobaro zamani walikusaka.
Natamani kujua hii collab ilitokana vipi, ilikujaje collab ya we na Alikiba, na imekuwa ni kati ya ngoma pendwa sana za watu wengi, lakini pia hata kwa Alikiba kwenye ngoma zake za zamani akiwa ana perform kwenye show, asipoipiga hii hajisikii vizuri kiukweli. Ilikuwaje na historia yake ikoje?
Unajua pale G Record Daddy G alitengeneza mfumo kwamba kutengeneza album. Sawa, msanii wa kwanza alitengeneza album ilikuwa Babli, wa pili akawa Alikiba, wa tatu Kizizi alifanyaga album.
Babli Kizizi. Oh yeah.
Sasa mara nyingi sisi tulikuwa tunafanya kazi sisi wenyewe pale, wasanii pale pale Rebo. Kwa kila mtu Anaangalia msanii wake ambaye anamkubali ndani ya lebo.
Oh yeah.
Umefahamu vizuri? So kwa sababu Ali tuko naye muda wote na mimi nilianza kusikia kabla yake, kwa uwezo wangu alikuwa anaujua. Yeye ndo aliniambia, bwana ndugu yangu, kuna goma langu inabidi upite hapa. Unafahamu vizuri? Nikamwambia haina noma, utaniambia ngoma gani?
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi alinipigia simu nikaomba, oya, njoo studio bwana kesho kuna ngoma tufanye. Kweli mimi nikaradala mpaka Keko kufika pale akanipe akaplay ile beat ile. Akaplay ile beat nisikiliza, yeye hajatia vocal bado. Nikasema oya, hamna noma. Nipe peni. Kwa mimi ndo Ali nimemfanya Ali aliishiwa maneno ya kuimba. Akaona anifuate ili tuwe sawa. Si umeelewa vizuri?
Ah, njoo hapa, njoo kwa Like.
Njoo kwa Ali K. Kwa sababu baada ya kupita vile kwa mimi hapa nitaongeza neno gani?
Okay.
Umeelewa vizuri? Akaona umu umu.
Oh yeah.
Akapita napo kule kule. Ndio maana so kama ilikuwa mimi ni yangu ni rap ni muache aingie.
Oh yeah.
Kwa maana nilitengeneza ule mfumo kwamba ni rap aingie, nidakie aingie. Unafahamu? Sasa akaona hapa mimi nitaingiza neno gani? Ndio akaona bora apite mule ile nini, na mimi sio maneno mengi si mambo yangu kwa amekaa amekuja.
Yeah.
Sema na aliona tatizo la kiuandishi, si kama ni tatizo lakini sijui ni nini kilitokea. Labda ni kwa sababu ya zamani.
Ndio.
Unaposema verse yako inaanza vipi?
Njoo hapa kwa Hakeem 5, unipe mapenzi na unipe the love.
Okay. Kwa hiyo sasa Babu Ali akaona mambo yasiwe mengi, alichofanya yeye aka-edit.
Vile vile Kim 5 kati ya Ali.
Akatoa tu Hakim 5 kaweka Babu Ali. Ah, bana Ali mistaki bana. Wafanya mambo haya bana.
Njoo hapa sijakutaka. Na akairudia tena ile na yeye.
Vile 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 hivyo hivyo.
Akairudia tena na hiyo ya pili ile. Njoo hapa, njoo kwa Like.
Ni issue ya kiuandishi kwa sababu ilikuwa ni zamani, ni it's not a big deal.
Yaani kwa sababu yeye alichoona nikileta maneno mengine kama haitopendeza mengi.
Mambo yatakuwa mengi. Alafu unajua zamani pia tulizoea rapper akirap, mtu wa kuimba ni kama anapitia chini yake, anarudia yale maneno, ananogesha vitu vikaenda sawa.
Hivyo hivyo anaogesha nogesha tu. Nikaona imekuwa ikawa vizuri tu. Nikawa imependeza zaidi.
Hakika ulifanya kazi nzuri sana.
Alikulipa?
Sasa tuko rebo tunalipana vipi?
Ah, bwana leo kifamilia.
Sisi tuko familia, tuko wote. Alafu zamani masuala ya hela sio issue. Yaani mtu anawaza hela, unawaza kusikika. Hela itakuja tu.
Sahihi.
Mambo mengine baadaye ilikuwa.
Bana basi sawa.
Yeah.
Tunafanyaje?
Tunatamba naye.
Natamba naye.
Tunatamba naye?
Natamba naye. Yeah.
Tunatamba naye.
Kweli?
Natamba naye.
Chiki.
Tutambe naye tu.
Kweli tunatamba naye kweli?
Tunatamba naye.
Hakeem 5, maneno kidogo kuhusu hii project tukuruhusu.
Ndio ndio.
Tuache si tutambe hapa.
Ndio ndio ndio. Mimi nachoambia mashabiki zangu, Hakeem 5 is back. Waendelee kunisupport, nimerudi kwa kishindo. Ndio maana nimewaletea kitu cha biriani kwa mzee baba, nimewapakulia minyama ya kutosha.
Ndio. Hatari.
Naona bwana kwa wanangu
Ama mchanganyiko wa mandi.
vitu vyote. Kwa watu wangu kazi kwao. Ngoma inapatikana kwenye digital platform zote, waende wakastream huko, na very soon chupa letu linakuja. Kwa wategemee kazi nzuri. Au meneja wanasemaje?
Hongera sana bwana.
Meneja ana la kusema.
Ah, kumbe na manager?
Meneja niko naye.
Umeshamaliza kabisa. So tutaruka ruka hapa kidogo Ili tusikae kinyonge.
Ndio ndio, haina noma, haina noma.
DJ Chick tafadhali
Haina.
By the way, apewe hongera sana Hakeem 5.
tutambe.
Ngoma ilikuwa nafasi ya 3 pale kwenye Audiomack.
Ndio,
Yani toka
Okay.
nashukuru.
ye, yani
Nashukuru.
Spotify vipi?
Spotify kule umeshatizama?
Sasa hatuweki monthly listeners sasa hivi jamani.
Sijaingia.
Ndio yale hatugundui sasa yuko nani yuko wapi.
Atugundui. Oh yeah, lakini kwenye Audiomack safi sana, kazi nzuri sana.
Yeah man.
Nashukuru, nashukuru sana.
Yaani unaona anapambana na Mbosso, Mbosso ana EP yake pale alafu Hakeem 5 yuko hapa na anatamba
Sopo.
Yeah man.
naye.
Bwana sopo. Mwenyewe nimeza dai bwana.
Ila Hakeem 5 kwa kumfuata Alikiba. Alikiba naye ana ile goma la mama natamba naye, natamba.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.